Wako unakunyanzi, moyo wako una majeraha, moyo wako unabeba vitu. Nataka nikwambie, kama hutawachilia huwezi kuona uso wa BWANA hata siku moja. Utapiga kelele, utaomba sana, utatoa sadaka, lakini sadaka yako haitakuwa na maana. Hakuna chochote kitakuwa na maana mbele za BWANA kama hakuna utakatifu ndani ya moyo wako. Anasema ukisamehe ndugu yako na wewe ndipo unafanya nini? Utasamehewa. Hakuna namna yoyote ya kurejesha mahusiano ya watu yanayoharibika nje na msamaha, hakuna. Lakini msamaha unatengeneza kwanza unarejesha hali ya mahusiano ya watu yaliyokuwa yameharibika, msamaha. Lakini sharti la MUNGU, ili tuweze kusamehewa na MUNGU ni lazima kwanza sisi wenyewe tuweze kusamehe. Nasema pasipo msamaha, usiposamehe wengine, hata wewe MUNGU hawezi kufanya nini? Kusamehe. Hata ungeomba kwa garagara ukafunga na kuomba ukafia madhabahuni, kama huwezi kusamehe waliokosea, hata MUNGU hawezi kusamehe kama. BWANA Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uwe na ibada nzuri, tengeneza kule nyumbani kwako, tengeneza kwa rafiki yako, tengeneza kwa ndugu yako. Hapo ndipo utakapoona ibada yako unakuwa uko huru, kwa sababu yaani unamwendea MUNGU kwa uhuru kabisa.